Washikadau wa sekta ya filamu nchini wameiomba serikali kupitia upya kodi ya ushuru unaotoza vifaa na mashine zinazotumika katika utayarishaji wa filamu, wakisema gharama kubwa za vifaa hivyo zimekuwa kikwazo kikubwa kwa maendeleo ya sekta hiyo. Ombi hilo linajiri wakati ambapo idadi kubwa ya vijana inaendelea kuingia katika sekta ya utayarishaji wa filamu, uigizaji na nyanja nyingine za uchumi wa ubunifu. Washikadau hao wanasema kupunguzwa kwa kodi ya kuagiza vifaa vya kisasa kutawezesha watayarishaji wa filamu kuboresha ubora wa wakazi wao, kuongeza kiwango cha uzalishaji na kushindana kwa ufanisi katika soko la kimataifa.
The cost of bringing in what ideally in our industry, wanasema mkulima akienda shambani, they need tools. So for us, obviously, gear is a huge component. So if we are having very punitive taxation regimes around broadcasting, certainly those are things that will kill the industry. But even as we are talking around how can the government assist, I think even within the industry, we need to organize ourselves better so that by the time we are engaging the government, we are speaking as a united voice, because we are very clear about the issues. So if it's an issue around importation of the key gears that we need to facilitate broadcasting, production, studio equipment, so certainly those are areas that the government can come in and see how they can take the burden off, because if we are creative in Uganda, they don't have to deal with the same issues. A creative in Nigeria, they don't have to deal with the same stumbling blocks. So certainly I believe that even here in Kenya, we must be very energetic and vocal around how can our government support creatives to start even at that independent level.
Try and do something on your own. Try and look for collaborators. Even if one time you're turned down or you're not selected or they don't take your show, don't give up. Continue doing stuff, continue producing teasers, continue producing promos so that they can see your consistency and your motivation towards whatever you're doing.
Ili